Kakangu washaipata hiyo.
Anasema nakuita nani vile?
Mimi najiita Hassan kutoka Jamsa Likoni, ambapo mimi kwa kusema ukweli hapa ni kama kiongozi wa hii stage nzima ya bodaboda. Kwa hivyo kwa kusema ukweli, yani natoa mwongozo kwa bodaboda wangu wenye wana tabia kama ile pia waache. Kujipuli, yani si mwafaka, yani si mawazo mema kwa Mungu hata kwa wenzako pia. Wakisikia una tabia kama hiyo wanga ni aibu bro. Ni aibu. Kwa hivyo mwache bodaboda na wenzangu wote wa Kenya pia wenye tabia hizo pia mwache, tuwaoe hawa mabinti wetu at least, yani wawe watapata yani natija ya kimwenyezi Mungu. Kakangu.
Sema ukweli huyo.
Huyo ni msemo kweli kutoka hapa Jamsa. Yani mimi yani tatizo langu kubwa yani wanga mimi ni mtu wa maoni bwana. Na mimi kwa kusema ukweli mahali kuna tatizo wanga naona maoni yanasaidia pia kwa upande wale wa jamii. Kwa hivyo kwa kusema ukweli
Wako wale utasaidia sana.
ushauri wangu kwanza mahali yani nagusia sana. Maanake unaweza pata mabinti wawili wanatembea pamoja, waambiwa huyu kuna mwingine hapa bwana, mwingine anachokora mwenzake. Haya, wanaume nao wanatembea pamoja, huyu waambiwa huyu ndo anachokora huyu. Sasa hapo kwa upande wetu kama jamii wanaturegesha nyuma kwa maadili ya kijamii na kimaadili ya kimungu.
Asante sana.
Kwa hivyo kakangu, shukrani. Nimetoa maoni ambayo yani kwa kusema ukweli hata binadamu mwenzangu akiyasikia pale kando atafikiria yani ule jamaa ameongea kama watu 10 na nusu. Sawa kakangu. Kwa hivyo mimi nawaombeeni jamani, kizazi cha sasa na kizazi cha wenye walipita, tuacheni kujipuli. Kujipuli si dawa. Dawa ni kesho, kisha kufa kesho ahera. Tuacheni jamani. Tafuta mke uoe. Hata kama kwa kusema ukweli si lazima siku hizi ati uwe na mali za kuoa. Hata sisi bodaboda hapa tunachangiana bwana.